Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limeanzisha utaratibu wa mteja kuunganisha umeme kwa njia ya mtandao, lengo ikiwa ni kurahisisha huduma hiyo kwa kutumia muda mfupi. Afisa uhusiano huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Tabora, Witness Msumba, amesema huduma hiyo inayojulikana kama Niconnect kwa mkoa wa Tabora itaanza kutumika rasmi Juni 6, 2022.
NiConnect ni huduma ambayo au ni mfumo rahisi sana wa maombi ya huduma ya umeme. Mteja ataomba umeme kwa kupitia mtandao kwa maana ya njia ya kidijitali. Huduma hii itamrahisishia mteja kupata huduma zake, hahitaji kuja ofisini kwetu. Kokote aliko atapata huduma yetu ya umeme. Mteja kikubwa anachotakiwa kuwa nacho ni kitambulisho, kwa maana kitambulisho cha NIDA. Akiwa na kitambulisho cha NIDA atapata huduma zetu kwa njia tatu tofauti. Akiwa na simu janja, kwa maana hizi simu za kupangusa tunasema, ataingia kupitia Play Store au App Store. Akiandika NiConnect, ata download ile NiConnect, baadaye akisha download NiConnect, kuna ukurasa utafunguka pale, ataendelea na kuomba maombi ya huduma ya umeme kama kawaida.
Ndio.
Na kwa kupitia tunasema USSD au viswaswadu, mteja
Simu za kawaida.
simu za kawaida, mteja ataingia *152*00, itafunguka na ataendelea na application kama kawaida. Na kwa mteja ambaye labda yuko ofisini atatumia web portal ambayo ataingia kwa niconnect.tanesco.co.tz. Kwa hizi njia zote hizi ni njia ambazo ni rafiki, ambazo mteja anaweza akatumia kokote aliko, awe shambani, awe kwenye basi. Ni rahisi kabisa, ataingia na atapata maelekezo, atapata fomu yetu ya umeme. Urahisi wa mfumo huu kwanza uko tofauti na vile mwanzo. Mwanzo lazima mteja aje TANESCO achukue fomu, aende kwa mkandarasi, yani anakimbizana ile manual. Lakini sasa hivi mteja atafanya akiwa nyumbani, lakini kupitia simu yake.
Ndio.
Akiingiza namba yake ya NIDA atapata ile tunasema namba ya tunaita kama application number.
Na kama mfano Swaiba hana NIDA, yaani huyo mteja hana NIDA, anatumia njia gani?
Yani kwa mfumo huu ndio maana tunasema ni kidijitali zaidi, lazima awe na NIDA.
Lazima.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo faida ya mfumo huu, kwanza tunapunguza ule urasimu. Zamani kwa lazima sijui ufike TANESCO, sijui ufanye hivi, lakini sasa hivi hatafanya hivyo. Vile vile tunamrahisishia mteja kuokoa muda. Sawa eh? Zamani kama hivyo lazima ukimbie ufike TANESCO, sijui ufanye hivi, lakini sasa hivi kokote ulipo unafanya application, unaendelea na huduma na utapata uzuri wa mfumo huu, unapata kwa maana ya feedback. Ndio eh?
Hapo hapo unapata mrejesho wako hapo ambapo unavyojiunga.
Mrejesho.
Sawa, Swaiba umemsikia hapo Witness Msumba, afisa uhusiano huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Tabora, akielezea mfumo mpya wa jinsi ya kujiunga na umeme au kwa kutumia simu yako janja au simu ndogo, na kama alivyokuambia unatakiwa uwe na namba ya NIDA ili uweze kujiunga, lakini pia kuna njia tofauti tofauti za kujiunga. Unaweza ukajiunga kwa kutumia hiyo Play Store ukiwa na simu janja, lakini pia kwa wale ambao wana simu ndogo unaingia *152*00#, afu unapata maelekezo mengine ili uweze kujiunga na mfumo huo. Lakini pia unaweza ukajiunga kwa niconnect.tanesco.co.tz ili uweze kupatiwa huduma ya umeme. Kubwa amekwambia faida yake ni kwamba inatoa urasimu. Unaenda kukaa ofisini muda mrefu, afu mwisho wa siku taratibu zinakuwa nyingi.
Kwa upande wake, afisa TEHAMA TANESCO mkoa wa Tabora, Peter Mbaga, amesema huduma hiyo itatolewa bila malipo kwa watumiaji wa simu za mkononi isipokuwa tu wale wanaotumia internet.
Kwa mfano kwa hizi njia ambazo ni za web, kwa maana hiyo website tulionayo, kwa njia hizo tunasema kwamba hiyo ya simu janja, kwa maana App Store au Play Store, akishakuwa na hiyo application Kwa njia hizo mteja atahitaji kuwa na bando, ina maana simu yake iwe na connection ya mtandao kwa maana internet kama ilivyo application nyingine zozote.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa hii njia ambayo tumewalenga zaidi kuwafikia wateja, kwa sababu tumeangalia wateja wa namna zote, kwa maana hata hii njia ambayo kwamba ni ya simu hizi za vitochi au viswaswadu, kwa maana kwamba kama ulivyotaja hii kodi ya kuingilia nyota 152 nyota 00 reli, njia hii hapa haitahitaji, sio lazima mteja awe na airtime awe na salio lolote, sababu gharama zote ina maana zimekuwa covered na watu wa TANESCO. Kwa hiyo hata msikilizaji ambaye anatusikiliza kwa muda huu anaweza hata kujaribu kuweza kubonyeza hapo, ataona kuna menu ambazo zitatokea pale kupitia nyota 152 nyota 00 reli, ambao kuna huduma mbalimbali zinatoka pale. Sasa upande wa TANESCO kwa mfano sisi tuko upande wa nishati na madini.
Ndio.
Kwa hiyo mteja atakapokuwa ameingia pale, hata ndugu mtangazaji kama unaweza kuwa na simu hapo na kujaribu, ina maana mteja atakapoingia kwenye nishati na madini moja kwa moja itampeleka kabisa kwamba kwa hatua ambazo zinafuata, ambazo kama tulivyotangulia kusema vitu ambavyo ni vya msingi kabisa tulivyo navyo, kwa sababu mfumo pia unawasiliana na mfumo hata wa NIDA ambao unahusisha vitambulisho vya taifa, ambao mteja akishakuwa ameingiza taarifa zake za namba ya kitambulisho cha NIDA, moja kwa moja kwamba itawasiliana na mfumo wa NIDA na taarifa zote za mteja zitakuja.
Mm.
Kwa hiyo ina maana hata kwenye hii mifumo mingine hatutahitaji mteja aandike jina, aandike kwamba yuko wapi na vipi. Ina maana kwamba namba ya NIDA itatupa taarifa zote za mteja kwa maana ya jina lake na taarifa nyingine.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi zaidi kwamba kwa kujibu swali lako tu kwa kifupi kabisa ni kwamba mteja hatahitaji kuwa na airtime kwenye simu yake, especially viswaswadu, lakini pia hii ambayo kwamba ni simu janja au hizi hapa website, kwa sababu lazima ihusishe ile kwamba data, kwa maana kwamba internet, basi mteja atahitaji tu kuwa na ile accessibility ya internet kama zilivyo huduma nyingine. Asante.
Mm. Na inachukua siku ngapi sasa kwa mtu kuweza kupata kwamba maombi yako yamekamilika na baada ya siku ngapi ndio utaweza kufungiwa umeme sasa?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi zaidi ni kwamba TANESCO ili tuweze kumfikia kumuunganishia mteja umeme, tuna taratibu mbalimbali ambazo lazima zifuatwe. Kwa mfano, kuna kingine ambacho mteja kimsingi zaidi ni kwamba ataweza kutimiza wajibu wake kwa nafasi yake, lakini pia kingine ni kwamba kuna sehemu ambayo TANESCO sisi tutahusika. Labda nijaribu kuelezea tu ile tunasema process nzima kwamba inafanyikaje ili labda wateja wetu waweze kupata picha moja kwa moja.
Mm.
Kimsingi zaidi kwamba mteja, hii ni hatua ya mwanzo ambayo mteja ataweza kutuma maombi yake ya kuunganishiwa umeme. Baada ya hapo, na kwa kila hatua ambayo mteja anaifanya, akikamilisha hatua moja au hatua moja ikikamilika, mteja atakuwa anapata ujumbe wa simu kuweza kujua ombi lake au taarifa yake imefikia hatua gani. Kwa mfano hapa mwanzoni kabisa mteja akishakuwa ameweza kufikisha ombi lake la kuomba kuunganishiwa umeme, moja kwa moja kitakachofuata kama tunavyojua kwamba lazima nyumba ya mteja iwe imefanyiwa wiring. Kwa lugha nyingine ni kwamba lazima kutakuwa na tunasema mkandarasi ambao kufanya wiring atahusika pale.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja mteja akishatuma atapata ujumbe ambao ujumbe utamwambia tu kwamba namba yako ya ombi ni namba fulani, kwa maana kwamba tunasema ni reference namba ambayo inamtambulisha mteja kwamba ombi lake limefikia, limefunguliwa kupitia huduma hii ya TANESCO.
Ndio.
Baada ya kupata hiyo namba ya ombi, kimsingi zaidi ni kwamba mteja atapewa, mfumo unamruhusu mteja pia kupata ile listi ya wakandarasi. Kutakuwa na listi ya wakandarasi wote kwamba namba yako imefunguliwa kwa ombi hili. Na listi ya wakandarasi iko hapa, bonyeza hapa kuona listi ya wakandarasi. Mteja ataweza kuiona, na ile kuna wakandarasi wengi sana pale. Kwa hiyo mteja yeye mwenyewe atachagua kwamba ni mkandarasi gani ambaye atamuhitaji, yule ambaye atahusika na ile kufanya wiring, kukagua miundombinu kwenye ndani, kwa sababu ni jukumu la mteja kwa upande mwingine.
Mm. Na kama amefanya mwenyewe
Mteja.
yani kuna mtu amemtafuta, ameshapata, ameshafanya wiring kila kitu.
Sasa kimsingi zaidi mfumo huu, hiyo pia naomba nilijibie, kwa sababu wakati mwingine pia imekuwa ikileta changamoto kwa wateja wetu, kwa sababu katafuta tu mtu, kwa sababu mteja hana taarifa na hajui wapi pa kupata mkandarasi, na hiyo wakati mwingine imekuwa ikileta madhara, kwa sababu hata ile wiring inayofanyika inaweza ikawa ni chini ya kiwango na kupelekea kabisa hasara kule.
Mm.
Na sisi kimsingi TANESCO, kwa sababu tunataka tuhakikishie pia kwamba usalama wa vitendea kazi vya mteja na zile standard, na ndio maana tunasema wakandarasi kuna wale ambao tunaruhusu wafanye kazi ambao wamesajiliwa Na kiserikali wanatambulika na wana leseni na leseni zao ni hai. Kwa hiyo kimsingi basi kama itamlazimu mteja wetu ambao ni kwa nia nzuri kabisa aweze kupata ile kuchagua kwenye ile listi ya wakandarasi, ambapo yule mkandarasi atakuwa na namba kwenye ile listi. Kuna taarifa za mkandarasi, kuna namna ya kumpata mkandarasi kwa maana namba ya simu ambayo kimsingi akishapata huyo mkandarasi, taarifa ambayo atampa mkandarasi ili aweze kuifikia lile ombi la mteja, kwa maana kulifanyia kazi kwenye mfumo, pia ni kupitia ile namba ya ombi ambayo mteja ametumiwa kwenye ujumbe wake.
Ndio.
Ni namba ya ombi pamoja na namba ya simu ya mteja. Na wakandarasi wote hawa hawezi kuchagua tu, wakandarasi wote wamesajiliwa na TANESCO kwa maana wamefuata taratibu zote za kiserikali na wamesajiliwa, na pia sisi tumewaingiza kwenye mifumo yetu, kwa maana nao wataingia baada ya kufanya ile wiring na kuhakikisha kabisa kila kitu iko vizuri, mchoro wa mteja, kuingiza vifaa ambavyo mteja anavyo. Basi mkandarasi baada ya kuingiza zile taarifa kwenye mfumo wetu wa TANESCO, mteja pia atapata ujumbe kwamba ombi lako, mkandarasi kashamaliza kazi na ombi lako limewasilishwa TANESCO kwa ajili ya ukaguzi. Sasa sisi TANESCO kwa ujumla tuna pia kwamba kwa sababu kwenye majukumu kwa ujumla tuna mtu ambaye ni mkaguzi, lazima akague zile taarifa za mteja. Kama kuna taarifa ambayo haiko sawa au kuna mkandarasi amesema mteja na wiring lakini mkandarasi hajaweka mchoro pale, ni ukaguzi tu wa kawaida ambao kama itakuwa haijakamilika mkandarasi atarudishiwa kwa ajili ya kukamilisha. Lakini pia kama mkandarasi amefanikiwa kumaliza kazi kwa ujumla, basi yule mkaguzi ataipitisha ile kazi kwa ajili ya taratibu nyingine za kufanya survey, kwa maana fundi wetu kuweza kufika site.
Ndio.
Ambapo hapo sasa kimsingi zaidi ni kwamba mteja pia atapata ujumbe kwamba ombi lako ni kwamba limefanikiwa, limepitishwa, ambalo limetumwa na mkandarasi na liko kwenye idara ya survey kwa ajili ya kufanyia ukaguzi kwa fundi wetu kufika site ili kuweza kuona kabisa kwamba mteja ili aweze kuunganishiwa huduma yuko karibu na miundombinu kwa umbali gani, na kimsingi zaidi ni kwamba labda anatakiwa alipie kiasi gani ili aweze kuunganishiwa umeme.
Mm.
Ambapo fundi wetu ambaye ni wa site akishatoka na kuingiza taarifa kwenye mfumo pamoja na taratibu nyingine za kiofisi kukamilika, mteja na atapewa kitu tunasema kwamba ni quotation, ambayo pia atatumiwa control number kwenye message, kwa sababu kuna namba mteja pale. Ndio maana tunasema kabisa namba ya mteja ni kiunganishi ambacho ni muhimu sana, kwa sababu taarifa zote au ile status yoyote ya tunasema mfuatilizo wa ombi lake utapatikana kupitia taarifa za message. Mteja atatumiwa ile control number kwa ajili ya kulipia, ambapo sasa sisi TANESCO tutakuwa tunasubiri tu kwamba mteja wetu afanye malipo ili sisi tuweze kufanya kazi yetu.
Ndio.
Ambapo mteja akishafanikiwa kulipa kupitia control number, moja kwa moja atapokea ujumbe pia kwenye namba yake ya simu kwamba ombi lako limepokelewa, malipo yako yamepokelewa TANESCO. Kwa kitu ambacho nasubiri kwamba huduma iweze kukufikia, ambapo sasa ni kazi yetu sisi TANESCO sasa kufanya taratibu zetu za ndani, kwa maana kuweza kuchukua labda kwamba material ya mteja na taratibu za kumjengea mteja, na mteja akishakuwa amejengewa anasajiliwa kwenye mfumo, basi moja kwa moja anakuwa tayari ameshaunganishiwa umeme. Na pia anakuwa kwamba anapewa na taarifa nyingine kwamba labda namba yako ya mita ni hii, umeunganishiwa umeme. Mteja anaweza kupata kununua umeme na kuendelea na kufurahia huduma ya TANESCO. Kwa hiyo ina maana kwa mtiririko huo tunavyouona ni kwamba moja kwa moja tunaweza kudhihirisha kabisa kwamba TANESCO tuko dijitali na mteja hastahili pia moja kwa moja kupoteza muda wake, kupoteza gharama yake, labda kuweza kuvutwa na vishoka kwa namna moja au nyingine au kudanganyika. Mteja anaweza kupata huduma popote kwa kupitia namba yake ya simu, kwa maana ya kwamba yuko ofisini, yuko safarini, yuko wapi, kupitia tu namba ya simu anaweza kupata huduma kwa taratibu hizo kuanzia mtiririko wa mwanzo mpaka mwisho ambapo tunafikia mteja kwa namna hiyo.
Ndio, nimeona hapa kwenye mtiririko unaingia mfano kwa kutumia simu za kawaida, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawana simu janja. Sasa simu tu ya kawaida hii ukiingia nyota 152 nyota 00 leli inaenda inakuja ukiingia nishati, madini, usafi, alafu ukiingia inakuja TANESCO, alafu ukiingia TANESCO namba 4 inakuja dhumuni. Sasa pale kwenye dhumuni pengine mtu mwingine anaweza akapata kutokuelewa. Kuna makazi, biashara, kilimo. Hii labda umuelezeshe Swaiba, makazi, biashara, kilimo ni nini? Yaani yeye ndo kaingia, mfano mimi ndo kwanza sijui, nimekuja hapo nimekuta kilimo, makazi, nafanyaje? Au naendaje? Au ikisema makazi unamaanisha nini? Ukisema biashara inamaanisha nini? Kilimo kinamaanisha nini?
Okay, asante. Naweza kujibu lakini pia kushirikiana na mwenzangu. Kimsingi zaidi ni kwamba tunasema mteja anapoomba kuunganishiwa umeme anakuwa na dhumuni. Kwa mfano kwenye ile mteja ni nyumbani kwake au umeme ule ambao kwamba kwa ajili ya makazi tu kwa ujumla kama ilivyojitafsiri kwamba ni matumizi ya nyumbani ambao kwamba na nyumba pale nyumbani naweza kufanya niamue kwamba ndio tunasema ni makazi kwa ujumla. Lakini pia kuna mteja mwingine ambaye labda ana fremu yake ya biashara, ana duka, ana mashine ya kusaga, ana nini, na maana kwamba hizo ni shughuli pia ambazo zinahusisha kwamba mteja anahitaji kuunganishiwa umeme ili aweze kutumia katika biashara zaidi.
Biashara, kilimo.
Na kilimo pia kama tunavyojua kabisa kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo kwamba zinajihusisha na habari za kilimo, ambapo kwamba pia kuna mitambo ya kilimo, na maana kwamba ziko nyingi hapa ambazo kwamba kuna hiyo kilimo ambapo ni shughuli tu za kilimo kwa ujumla. Kwa hiyo ni matumizi ya ambayo mteja inabidi achague kutokana na ile dhumuni la kuunganishiwa umeme. Na hii pia inasaidia wakati mwingine pia katika hata wakati tunavyoenda huko mbele kwenye ule mfumo wetu, tuna kitu tunasema kwamba ile load au ule uwezo wa umeme ambao anatakiwa apatiwe mteja.
Ndio.
Kwa mfano kama hiyo kabisa tunajua kabisa kwamba kwa shughuli hii ambayo mteja anafanya, labda mteja huyu anaweza kupelekewa umeme wa kiwango hiki hapa kutokana ili aweze kupata kile ambacho anakihitaji.
Kwa mujibu wa TANESCO mkoa wa Tabora, endapo mteja atakutana na changamoto katika kutumia mfumo huo, anatakiwa kuwasiliana na huduma kwa wateja TANESCO kwa namba 0748 55 00 00. Mimi ni Tumaini Mapasa, Uyui Media.